Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripoti yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kwa trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bwana, moja story ambazo nitakumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote kumshia kichambo, lakini pia kumchana makavu mama yake na Zuchu. Hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli ya muziki ametoka taarabu kwa visiwani Zanzibar bana. Hii ni baada ya mama yake na Zuchu bana siku ya jana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania, asikika mama yake Zuchu akizungumza sio kwamba kuwa single kumeshamchosha, kwa maana kwamba tokea ameachana na babake Zuchu hakuwa na mwanaume yoyote, kwa maana kwamba ni muda mrefu hivi sasa amekaa single, kwa hiyo anatafuta mwanaume. Na alifika mbali zaidi mama yake na Zuchu kusema kwamba kumekuwa kuna vijana wadogo ambao wamekuwa wakimsumbua kumtaka mamake na Zuchu awe kama vile mshangazi, kwa maana kwamba wamweke ndani mamake Zuchu. Kitu ambacho amezungumza mamake Zuchu ni kwamba yeye bana hataki vijana wadogo, kitu ambacho anahitaji ni kwamba apate mwanaume wa rika lake kama alivyokuwa mamake na Diamond, kwa maana kwamba mahusiano mamake na Diamond na mzee mzima Uncle Shamte yamekuwa akimwazisha sana, na pia amekuwa akitamani sana kuwa na mwanaume kama mamake na Diamond na mzee mzima Uncle Shamte, kwa maana kwamba hivi sasa bana mamake na Diamond na Uncle Shamte wana takriban miaka 5 hivi au 6 katika mahusiano yao ya ndoa. Kwa hiyo kile kitu ambacho kinaonekana baina ya mamake na Diamond na Uncle Shamte kimekuwa kikimuumiza sana mamake na Zuchu. Ndio maana kwenye hii interview asikia mamake Zuchu akisema kwamba anatamani kuwa na mwanaume kama mamake na Diamond, kwa kwamba awe na mwanaume wake wa kudumu, kwa sababu tokea ameachana na babake na Zuchu bana hakupata mwanaume mwingine tena mpaka hivi sasa. Sasa kwa hiki ambacho amekizungumza mamake na Zuchu, baadhi ya mashabiki walizungumza mengi sana kusema kwamba mamake Zuchu bana, hii ndio sababu ya kuwa single kwa muda huu, kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani. Kipindi fulani hivi alikuwa akihusishwa sana katika skendo ya kutoka na wanaume za watu, lakini pia alikuwa akihusishwa sana katika skendo mbovu ya kutengeneza mazingira ya kuwaibia wenzake wanaume. Sasa kitendo cha yeye kuwa anawaibia wanaume wenzie, lakini pia kitendo cha yeye kutoka na watoto wadogo, huenda Mungu amemwadhibu hapa hapa duniani, na ndio maana hivi sasa bana amekuwa hapati mwanaume. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba azoee, lakini pia apambane na hali yake, kwa sababu haya yote ambayo anayapitia hivi sasa yeye ndiye ambaye ameyataka yeye mwenyewe kwa kuchukua wanaume za watu, lakini pia kwa kutoka na wanaume wadogo kipindi kile wakati mziki wa taarabu umekuwa umemkubali mamake na Zuchu. Lakini pia mamake Zuchu amezungumza kusema kwamba ameamua kuondoka Zanzibar kurudi Dar kuja kutengeneza maisha yake, lakini pia kutafuta maisha zaidi, kwa sababu hivi sasa bana mwanae Zuchu ndiye ambaye anamfanya mamake na Zuchu, hapa anamzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, kusimama, kwa sababu mziki wa taarabu hivi sasa kama vile umemtupa mkono, lakini pia amekuwa hapati show. Kwa hiyo amekuwa akimtegemea Zuchu katika swala zima la kumpambania, na ndio maana ameamua kuondoka Zanzibar kuja hapa Dar es Salaam kuja kutafuta maisha. Kwa hiyo swala la yeye kuwa single kiukweli limekuwa likimuumiza sana, na amekuwa akitamani kuwa na mwanaume kama mamake na Diamond. Sasa baada ya kuzungumza hayo na mashabiki kuzungumza mengi sana, tumeona siku ya jana kupitia kwenye moja ya video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana kwa jamii ikimuonesha mamake na Diamond bwana kama vile amekuwa akilizungumzia hili swala kwenye interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania. Hii video clip bana imesambaa ikimuonesha mamake na Diamond akizungumza kusema kwamba ukweli ni kwamba kutamani maisha ya mtu mwingine ni kosa, kwa sababu huwezi jua yule mtu anapitia nini mle ndani, na kama umeona kwamba unatamani maisha ya mtu mwingine basi ungeyatengeneza kabla, kwa sababu siku zote hata nyumba huwa inaanziwa na msingi, kwa maana kwamba kama msingi unakuwa mbovu, sidhani kama nyumba inaweza ikawa imara. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba wale wote ambao hivi sasa wako single wanatamani kuwa na wanaume alafu wanashindwa kuwa na wanaume kwa sababu walitengeneza msingi mbovu, na ndio maana hivi sasa nyumba yao imekuwa ikilegalega. Sasa kwa umri ambao umefikia na kuanza kuzungumza kwa jamii kusema kwamba unatamani kuwa na mwanaume, na ndio maana vitoto vidogo vimekuwa vikikusumbua, kwa sababu hivi sasa kuna vitoto ambavyo havina heshima vinakuwa vikidie mtu watu kutaka kutoka nao katika mahusiano. Lakini pia na sisi wenyewe wazazi tumekuwa na hii kasumba, tumekuwa na hii tabia kwa muda mrefu sana kutoka na watoto wadogo. Dhahiri shida kwamba kama umeshindwa kupata mwanaume wa maana, basi unaweza kutoka hata na hao watoto wadogo ili waweze kustiri. Alimaliza kuzungumza mama yake na Diamond kwenye interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania, na hii video clip imekuwa ikisambaa sana. Sasa kitendo cha mama yake na Diamond kuzungumza haya bana, kusema kwamba nyumba huwa inajengwa kuanzia kwenye msingi. Sasa msingi kama umeujenga vibaya, basi dhahiri shida kwamba ukubaliane na hali, kwa maana kwamba unaweza kutoka na hivi vitoto vidogo vikustiri. Kiukweli baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba hili ni jibu ambalo mama yake na Diamond amelituma kwa mama yake na Zuchu, kwa sababu imeonekana kwamba ni muda mrefu sana amekuwa akitamani mahusiano ya mama yake na Diamond na mzima Uncle Shamte, na kuzungumza sio kwamba vitoto vidogo vimekuwa vikimsumbua. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba mama yake na Diamond amemjibu mama yake Zuchu kwamba hii tabia bwana alianza muda mrefu ya kutoka na vitoto vidogo, lakini pia swala la kuchukua wanaume za watu ndilo ambalo limepelekea kusababisha kumfanya mpaka hivi sasa bana kuendelea kuwa single, kwa maana kwamba bila kuwa na mwanaume na umri unakwenda, kwa maana kwamba kwa umri ambao amefikia mamake na Zuchu ni ngumu sana kupata mwanaume hivi sasa ambaye anaweza Naye maisha. Kwa hiyo ni bora apambane na hali yake kuliko kutamania mahusiano ya watu wengine. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini wapo mashabiki ambao kama vile wanashindwa kuelewa hivi kuna nini ambacho kinaendelea baina ya mamake na Zuchu na mamake na Diamond. Mbona wamekuwa wakirushana sana maneno kwa mitandao ya kijamii tokea Diamond na Zuchu wamekuwa katika mahusiano. Sasa itakuwaje endapo kama Diamond atataka kumuoa mwanadada Zuchu, kwa sababu mamake na Zuchu na mamake na Diamond kama vile hawapatani hivi, kwa sababu kwenye interview mbalimbali tumekuwa tukisikia mamake na Diamond akimzungumzia vibaya mamake na Zuchu, lakini pia hata mamake na Zuchu naye tuliona akimzungumzia vibaya mamake na Diamond. Kwa sababu kipindi fulani hivi mamake na Diamond alishakuulizwa kusema kwamba wana mahusiano gani na mamake na Zuchu ya ukaribu, kitu ambacho alijibu mamake na Diamond ni kwamba yeye haoni sababu ya kuwa na ukaribu na mamake na Zuchu, wala haoni sababu ya kuwa na mawasiliano na mamake na Zuchu, wala mazungumzo yote, kwa sababu yeye sio shabiki yake, kwa sababu muziki ambao amekuwa akifanya mamake na Zuchu kwa mamake na Diamond kama vile haufagilii hivi, kwa maana kwamba mamake na Diamond sio shabiki wa mamake na Zuchu kwa tarabu ambazo amekuwa akizimba, na ndio maana haoni sababu ya yeye kuwa karibu na mamake na Zuchu bwana. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba imeonekana kwamba kama vile kuna kamgogoro hivi ambacho kanaendelea kati ya mamake na Diamond na mamake na Zuchu. Ndio maana hata mamake na Zuchu siku ya jana baada ya kuzungumza sio kwamba amekaa single kwa muda mrefu, mamake na Diamond ameamua kumjibu kumwambia kwamba yeye ndio sababu ya haya yote ambayo anayapitia, kwa sababu alikuwa akichukua wanaume za watu, lakini pia ukiachana kuchukua wanaume za watu amekuwa akitembea na watoto wadogo. Kwa hiyo malipo ni hapa hapa duniani, ni heri achukue hao watoto wadogo ambao alikuwa akitembea nao kipindi hicho ili waweze kumstiri kuepuka hayo masuala yeye kukaa single, kwa maana kwamba kukaa na hamu zake kwa muda wote huo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, na hii sio mara ya kwanza mamake na Zuchu bana kuzungumza haya. Ni mara kadhaa amekuwa akizungumza kusema kwamba amekuwa akitamani kuwa katika mahusiano na mwanaume kama mamake na Diamond, lakini pia amekuwa akipata watoto wadogo, amekuwa akimsumbua kwenye DM na kusema kwamba yeye hataki watoto wadogo kwa sababu yeye sio mshangazi wa kuwalea, kwa maana kwamba yeye sio mama nilee, anatafuta mwanaume wa rika lake ili aweze kuanzisha mahusiano, kwa sababu tokea ameachana babake na Zuchu hakuwahi kuwa katika mahusiano na mwanaume yote yule, kwa sababu kila wanaume ambao anataka kuwa nao amekuwa wakimkataa hivi mamake na Zuchu. Sasa unadhani kwamba hii kauli ambayo amezungumza mamake na Zuchu na mamake na Diamond kuijibu hii kauli, unahisi kwamba ni kweli haya ambayo anayapitia mama yake na Zuchu yeye ndio sababu ambayo imepelekea kusababisha yeye kuendelea kuwa single mpaka hivi sasa, au unahisi kwamba umri tu tayari umeshamtupa mkono, ni ngumu sana kupata mwanaume mwingine kuwa katika mahusiano naye? Drop your comment hapo chini kwenye comment section na nini ambacho unakiamini juu ya haya ambayo amekuwa akiyapitia mama yake na Zuchu. Baada ya kudrop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho hii update bwana ndio mwanzo wa nyingine kale mkono tunde Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe, maana Bio Media ni kituo chako bora cha kupatia updates zote za mastaa wanaopenda ndani na nje nchi ya Tanzania. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wanaendelea kupata mfululizo wa habari zetu ni wale ambao watakao turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini pia wale ambao watakao bonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of our Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.